Yeah. Yeah. Vaa wema vua shari, safari ya tua raundi hii mbishi, niko gengeni na jua kali, siuzi nyanya vitunguu wala pilipili ho ho. Too little too late, ushachelewa jojo. Wakiniona mina shine wanachonga,
Nikki Mbishi, rapa aliyezua mjadala mkubwa baada ya hatua yake ya kutangaza kuacha muziki, ametoa maoni yake kuhusiana na hali ya sasa ya kisiasa na kusema kuwa mfumo uliopo unaonyesha dhahiri kuwa wahalifu wa mali za umma wamejaa serikalini. Nikki Mbishi ameshauri kuwa hali hiyo imefanya wananchi kutokuwa na imani na serikali na watendaji wake na kutoa wito wa kutumia uchaguzi mkuu ujao kuchagua viongozi safi.
Mnatuibia serikali na bado nyie watu wa kutulinda sisi raia na usalama wetu na mali zetu, bado mnatetea ile kundi la watu wanaoiba. Kwa hiyo mnatutengenezea sisi chuki, tunakuwa against serikali na tunakuwa against uongozi pia. Kwa hiyo vijana wamechoka kweli, ingawa tujifunze kutoka nchi jirani. Kwa hiyo mimi ninachokisema ni kwamba sasa hivi, kwa sababu wote tushapata akili, kila mtu ajue kwamba inapofika uchaguzi afanye uamuzi sahihi, alafu tuangalie, je, nguvu ya umma inasemaje?
Is Man Water, Mani Maji wengi wananiita, Combination Sounds pia wengi wanaita Kombinenga. Yote majina na yanayo tafsiri kabisa yana maana.
Mtayarishaji muziki Man Water amesema kuwa mabadiliko katika bei ya kurekodi muziki ambayo aliyatangaza hivi karibuni ni utaratibu ambao aliuweka siku nyingi na tofauti na wengi walivyofikiri haujampunguzia watu wanaofanya nao kazi. Man Water amesema kuwa kauli yake awali ilitafsiriwa na wengi vibaya, ila ilitokana na yeye kuwa mwazi kwa viwango vyake vya kufanya kazi tofauti na studio nyingine na si kupandisha bei kutokana na mwaka kwanza.
Sikupewa nafasi hata kuulizwa awali nilikuwa na rekodi shilingi ngapi na bei mpya ilianza lini. Kwa hivyo vitu vimewamislead watu, yani wakuelewa tunazungumza nini, lakini wale wateja wangu wanaelewa charges na charge mpaka sasa hivi kama unaenda mwaka wa pili. Kwa hiyo isije ikafahamika kwamba ni baada ya mwaka kubadilika ndio nimepanda bei, sivyo hivyo, ila nimeweka wazi tu kutokana na nilivyoulizwa. Labda mimi nimekuwa wa kwanza kutaja ili kuwarahisishia watu ambao wanataka kwenda studio wao wamejipanga kabisa. Bei yangu iko vile vile na sijakimbiwa na sitarajii kukimbiwa kwa wale wote wanaotaka mziki mzuri, mziki wa uhakika na mziki unaoweza ukaishi maisha marefu.
But I got up, already brushing off the dust. You hear my voice, you hear that sound. Like thunder gonna shake the ground. You held me down, but I got up. Get ready, 'cause I've had enough. I see.
Msanii wa muziki Katy Perry pamoja na star mkongwe wa michano Missy Elliott wamekuwa ni kivutio kikubwa katika onyesho kubwa kabisa ambayo amelifanya Jumapili katika mashindano maarufu katika taifa la Marekani ya Super Bowl ya mpira wa raga. Kujipanga kwa Katy na vile vile kuungana jukwani na Missy Elliott ambaye mashabiki wamemkosa kwa muda mrefu jukwani ni miongoni mwa matukio makubwa ambayo yameendelea kuwa gumzo jukwani kutokana na nguvu kubwa iliyowekwa katika maandalizi kuonekana. Mcheki jinsi mambo yalivyokuwa hapo. Katy Perry.
I got the eye of the tiger, fire, dancing through the fire, 'cause I am a champion, and you're gonna hear me roar louder, louder than a lion, 'cause I am a champion, and you're gonna hear me roar. You're gonna hear me roar. Now
Kweli ukweli kweli kutoka moyoni, kama nimekupenda kutoka moyoni, siangali usoni, olete mbala. Hi hi, Lina hapa aka Ndege Mnana. Usiache kuangalia EastAfricaTV E-Newz. Hala 5.
Yes, mi Dominic Nyalifa nashukuru sana kwa picha zenu za Hala 5. Yes, chezea Nyalifa kila siku ni Z na wazima katika burudani au sio? Okay, nashukuru sana kwa picha zenu. Kumbuka kwa email yetu ni enews@eatv.tv. Ni mwendo wa hala hala hala. Keep it real people and keep watching your station. That's East Africa Television.
Hello viewers, my name is Deborah Edward. My name is Prince Edward. We are watching E-Newz.